For the public consumption. Gentleman is here.
Diana.
Ushawahi kuona Diana yeyote kwa ndoa?
Have you ever seen anybody by the name Diana married?
Hakuna hata mmoja hivi.
You cannot find even a single one.
Ukioa Diana uishi na yeye,
If you marry somebody by the name Diana and live with her,
yeye ndiye anakucontrol kama robot, anakubeba hivi.
she's the one who controls you like a robot.
Utaishi na Diana.
You will always live with Diana.
She becomes the husband.
Anafanyika ndiye mume wako.
Lakini wewe uwe mume, Diana anaenda.
But for you to be a husband, Diana will go.
Hapo nimeongea ukweli.
Right there, I've said the truth.
Number 2,
Jambo la pili,
usimpe mtoto wako jina Diana,
never name your child Diana.
sababu akiolewa
Because when she gets married,
utashare na watu.
you will share her with people.
Diana anapendwa bila sababu, hata kama hajui.
Diana is loved by anybody even without her knowledge.
Ni rafiki yako, unajua hiyo,
She a friend? Do you know that? It is true.
bila yeye kujua.
Even without her consent.
Mtu anamwambia tu, mimi nikikuangalia hata akili yangu inachanganyikiwa,
Somebody will tell you that whenever I look at you, I get confused.
because the name carries the spirit.
Sauti hiyo unaoisikia hapo ni ya mchungaji maarufu kutokea nchini Kenya aitwaye Pastor Ezekiel Odero, na sauti hiyo unaoisikia hapo ni kwenye maelekezo ya mahubiri ambayo alikuwa akiyatoa kwenye kanisa lake, akizungumza juu ya wanawake ambao wana majina ya Diana na kusema kuwa haujawahi kusikia jina hilo, yani mwanamke mwenye jina hilo akiwa ameolewa, na kueleza kuwa ni watu wenye kisirani. Lakini sio hivyo tu, ukimwona yupo kwenye mahusiano basi ujue yeye ndiye baba wa familia, ni yeye ndo anakuwa mume, yeye ndo mwenye sauti, anamcontrol mwanaume. Na mwanaume akitaka kwenda kinyume na matakwa ya mwanamke mwenye jina hilo la Diana, basi ufahamu kabisa atakukimbia, hatakuwa tayari kufanyiwa hivyo. Video hii ilikuwa posted na moja chanzo cha habari kutokea nchini Kenya cha SPM Buzz na kuchukua nafasi tangu weekend iliyopita kuja Jumatatu wiki hii. Lakini sasa siku ya jana msanii Bahati ambaye mpenzi wake ama mkewe aitwaye Diana Marua, ambao wawili hao kwenye mahusiano yao tayari wamekwisha kufanikiwa kupata watoto wawili, na waliweka wazi kuwa mwaka huu mwishoni wanategemea kufunga ndoa ili kuishi rasmi kama mume na mke halali. Sasa msanii huyo alireact ambapo alishare video ya mahubiri yao ya Pastor Ezekiel Odero kwa kile ambacho alikuwa kikizungumza na kisha kusindikiza na caption isemayo, "Is this a true or false prophet?" Akawa kama muuliza na kusema, "Somebody tell this pastor to stop misleading the church." Akamtag Diana Marua na kusema kwamba Diana Marua and I are celebrating 7 golden years of marriage this coming October 12th. Diana's are the best. Yani kuwa hiki ambacho anakisema Pastor Ezekiel Odero kina ukweli wote, na kisha kusema kwamba watu inabidi wamweleze mchungaji huyo kwamba hiki ambacho anakisema anawadanganya watu kupitia kanisa lake, na kisha kumtag Diana Marua kwa kusema kwamba yeye pamoja na Diana Marua ni mwanamke wake mwenye jina hilo wanaelekea kusherehekea miaka 7 ya ndoa yao tangu pamoja, yani tarehe 20 ya mwezi Oktoba mwaka 2023, na pia kumaliza kwa kusema kwamba wanawake wenye majina ya Diana ni bora ama wako poa sana. Sasa Diana Marua naye pia kwenye posti ya mumewe akaja kushusha comment na kusema kwamba don't be married to Ezekiel, they will look at you straight in your eyes and lie. Is this the same Ezekiel that was part of Shakahola massacre? Hapa ambacho anakisema Diana Marua ni kwamba wanawake pia wasiolewe na watu wenye majina ya Ezekiel kwa sababu ni waongo, lakini pia kugusia yale mauaji ambayo yalitokea huko Shakahola ambayo mchungaji huyu alihusishwa. Cha kushangaza zaidi, licha ya hiki ambacho Diana Marua pamoja na Bahati wamekifanya, lakini mashabiki upande reaction kwenye comment imekuwa ni tofauti. For instance, mtu aitwaye Brian Kenya akaja kushusha comment na kusema but he is true, Diana is your husband Bahati, yani kwamba ambacho amekimaanisha ujamani kwa Bahati yupo control na Diana, yani Diana ndio mwenye sauti ama Diana ndiye baba wa familia. Kedon Zish akaja kusema kwamba na hapo kwa control kama robot unataka kusema anadanganya. Meg Gomena akasema kwamba huyu pastor sijui mbona wamama wanampenda na vile ako na malafu mengi sana. Miss Meka akasema kwamba I have feeling pia hii post ni Diana amekuambia post cause wewe ndiye bibi, si hata walimcelebrate Father's Day. Diana Shish akaja kushusha comment na kusema kwamba Diana's we are the best, msituambie. Wambua Jamaa akaja kushusha comment na kusema just listen to the tone but knows pastor is right, yani kuwa hata Bahati mwenyewe anafahamu hiki ambacho pastor Amekisema. Kwa uchache wa comments hizi ni kama watu wamekaa zaidi upande wa pasta kwa hiki ambacho amekisema kwamba mwanamke mwenye jina la Diana huwa naye anapenda kuwa kichwa cha familia kama baba, yani kuwa na mamlaka kumzidi mwanaume, hasa wakimtolea mfano Bahati kwa kile ambacho amekuwa kikionesha pamoja na Diana Marua. Uone kipi cha kusema. Hii hapa ni SnS Manager.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.